Subscribe Mwananchi Digital.
Katika hali ya sitofahamu maeneo ya Makuburi Kibangu wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, kijana aliyejulikana kwa majina ya Naseeb Mwakajumba anayekadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 30 hadi 35, mkazi wa maeneo hayo, amekutwa amefariki ndani ya chumba chake alichopanga, na hii ni baada ya majirani kusikia harufu mbaya kutokea kwenye chumba hicho na kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa wa mtaa huo, na yeye kutoa taarifa kwa wajumbe wake na kwa jeshi la polisi ambalo liliamuru kuvunjwa kwa mlango wa chumba hicho na wajumbe kukuta mwili wa marehemu Naseeb umelala kitandani na ulishaanza kuharibika. Akizungumza na Mwananchi Digital kwa njia ya simu na kuthibitisha tukio hilo, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Makuburi Kibangu na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa eneo hilo, ndugu Abtwalibu Abdalla, amesema uongozi wa mtaa ulipata taarifa ya tukio hilo majira ya jioni kutoka kwa majirani kuwa kuna harufu mbaya inayotoka kwenye chumba cha Naseeb, na hapa anaeleza jinsi ilivyokuwa.
Majirani wale walikuwa wanasikia sauti tu ya harufu kwenye maeneo yao, lakini hawakuwa wamebaini kwamba wapi ambako harufu inatokea. Kwa hiyo sasa baada ya kukaa, baadaye wakaona nzi kwenye lile dirisha la kile chumba, wakahisi humu ndani kutakuwa kuna kitu na harufu inatokea mle ndani. Kwa hiyo sasa kwa kuwa mlango ulikuwa umefungwa, wakawasiliana moja kwa moja na mwenyekiti. Kwa wakaenda kwa mwenyekiti wakatoa taarifa, mwenyekiti akapigia simu wajumbe wa serikali ya mtaa, wajumbe wa kamati ya ulinzi ya mtaa, wakaenda wakafanya mawasiliano na jeshi la polisi, ndio wakaamua kuvunja. Kuvunja wakakuta kweli kuna mwili wa mtu amefariki. Huyo mtu inasemekana ana ugonjwa wa kifafa kwa muda mrefu na ni mpangaji pale wa muda mrefu. Kwa hiyo wapangaji wanahisi labda inawezekana usiku ya huo ugonjwa labda uliingia ghafla. Makadirio wanasema toka Jumanne huyo mtu alikuwa mara mwisho walionana Jumanne. Mpangaji mmoja anasema mara mwisho alionana naye Jumanne, wakati huyu bwana amerudi anachota maji, wakasalimiana naye, ndio ilikuwa mwisho wa kumuona.
Mwananchi Digital ilipata wakati wa kuongea na mmoja wa majirani wa marehemu na kudai kuwa Naseeb ni mtu wa kutoka asubuhi na kurudi usiku sana, hivyo kuonekana kwake ilikuwa ni siku ya Jumapili, na kudai kuwa Naseeb alikuwa na matatizo ya kuanguka mara kwa mara.
Maisha Naseeb ni mtu ambaye alikuwa kwamba nikionana naye sana sana ni siku ya Jumapili. Tukikutana labda hivi usiku anaingia kwake na kulala, basi ndio hivyo, au asubuhi akitoka, lakini Jumapili labda tukashinda naye, ndio hivyo.
Mara ya mwisho wewe kuonana naye ilikuwa ni lini?
Ilikuwa siku ya Jumatatu mida kama hii, alikuwa anafuafua. Natoka zangu dukani nikamkuta anafua hapo, nikasalimiana naye nikaingia zangu ndani.
Kwa hiyo siku ya Jumanne, Jumatano pia hamkumuona?
Sijamuona.
Na msipomuona hivyo inakuwa ni hali ya kawaida.
Hatuona tu ni kawaida, maana ndo siku zote hivyo tukiona salamu basi. Si tulisikia harufu. Harufu ilikuwa nzito sana, ndo kuja kufungua mlangoni kwake ndo tukajua kwamba Naseeb kafariki dunia.
Naseeb alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kama 35 hivi.
Na Hakuwa na mke wala?
Kama yangu hivi. Alikuwa hana mke. Alikuwa hana mke. Ni ndugu yake tu. Kuna siku nilimshuhudia siku ya Jumapili kuja kumtembelea, naye ni mwanafunzi.
Wa kiume au wa kike?
Wa kike.
Kike.
Ndo akatambulisha kwamba huyu mdogo yangu kaja chuo hapo. Ni hivyo basi. Na siku ambayo alioanguka, siku ya kwanza kabisa, maana nilikuwa na mke wangu nje tunafua, namsaidia kufua. Tukasikia tu kwenye dirisha yake kuja Ilikuwa mida kama saa 6 mchana, siku ya Jumapili.
Majira ya saa ngapi? usiku
Kuja kuangalia ndo tukagundua kwamba huyu ana ugonjwa wa kuanguka.
Kwa hiyo awali mlikuwa hamfahamu kabisa kwamba
Alikuwa tufahamu shaka naye, maana mimi ndo nimemkuta hapa. Kwa tufahamu ndo tukachukua feni tukampepea, ndo hivyo. Ikawa ndo matatizo yangu haya. Nikaja pia nikamwambia bunge simu yako. Nikamwambia bunge babako si upo? Akaniambia eh. Nikampigia simu babake. Nikamuelezea sasa baba huko kwa ugonjwa ambao ulikuwa naye.
Sitaki kukaa mwenyewe, kama vipi arudi zake nyumbani. Babake akanambia basi sawa, ngoja nitamshauri. Ndio hivyo tukaishia hivyo hivyo. Tumempelekea hivyo, maana mara nyingi waga sometimes anaweza akaanguka, si hapo atushindagi watu wengi sana. Anaweza akaanguka tu mwenyewe na akaamka mwenyewe, ni hivi. Sasa labda ndio hivyo, inaweza ikawa kaangukia tu vibaya ndio ikampelekea labda umauti wake.
Lakini pia Mwananchi Digital ilipata wasaa wa kuongea tena na mjumbe wa serikali ya mtaa huo na kutoa taarifa ya kile kinachoendelea kuhusiana na tukio hilo.
Taarifa zilizotufikia mpaka sasa kwamba ndugu wa marehemu tumewapata upande wa kwenye upande wa familia yao tumewapata. Baba mdogo ambaye ndio yuko Dar es Salaam, lakini mama yake yuko Iringa. Kwa hiyo huwa wamewasiliana na kaka zake ambao wako hapa Dar es Salaam na sehemu ambako wanapofanyia kazi, wameanza kufuatilia mwili wa marehemu. Kwa hiyo wamefuatilia mwili wa Muhimbili na taratibu za kipolisi bado hazijakamilika, lakini wanatarajia kesho kuchukua mwili na kuuzika hapa hapa Dar es Salaam.
Subscribe Mwananchi Digital.